Bana, unajua Diamond Platnumz alikuwa amesafiri na alikuwepo Morocco kwa ajili ya kuperform siku ya juzi hapa. Kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona Diamond Platnumz alipofanya performance kali kabisa kwa ajili ya sherehe hizi za mpira huko Morocco, na watu wengi wamesifia namna ambavyo Diamond Platnumz ameperform huko na vitu kama hivyo, na pengine hiyo ndio show ya mwisho kabisa ndani ya mwaka huu 2024 ya Diamond Platnumz. Pengine zitakuja, lakini hadi sasa hivi ndio show ambayo watu wengi wamesifia na vitu kama hivyo. Lakini leo hii Diamond Platnumz ameshare na sisi kitu ambacho anakifanya kwa mamake mzazi, lakini pia anakifanya kwa Zuchu, na kila mmoja anashangazwa na upendo huu ambao sasa hivi Diamond Platnumz ameamua aoneshe wazi kabisa kwa Zuchu na hafichi lolote, na anasema sasa hivi moja kati ya vitu ambavyo anavithamini sana hapa duniani, anamthamini sana Zuchu, lakini pia anampenda sana mama yake mzazi. Hawa ndio wanawake wa muhimu kabisa kwa Diamond Platnumz. Na moja kwa moja leo hii ameshare na sisi zawadi mbalimbali ambazo ametoka nazo Dubai huko, ametoka nazo huko Dubai na amemnunulia Zuchu pamoja na mama yake, lakini pia ameshare na sisi bei ya vitu vyote ambavyo amenunua siku ya leo. Bana, Diamond Platnumz amenunua perfume pamoja na urembo mbalimbali kwa ajili ya Zuchu pamoja na mzazi wake, lakini pia ameshare na sisi bei ya vitu hivyo. Hapa ni dola kama 2700 hivi, na kwa hela ya Tanzania ni kama shilingi milioni 7 ya Kitanzania. Hizo ni perfume na vitu vidogo tu vya urembo vya hapa na pale. Diamond Platnumz tayari amenunua vitu vya shilingi milioni 7. Na hapa chini ameandika, ndio maana sipendagi kuleta zawadi kwa sababu zinaleta kosti kubwa sana. Imagine ananunua perfume na vitu kama hivyo kwa milioni 7. Kila mmoja anashangazwa na anasema kweli, asilimia kubwa ya Watanzania hapa, of course kuna comment mbalimbali hapa chini, kila mmoja anashangazwa na anasema kweli, watu wenye pesa wanaenjoy sana, na ukiona Diamond Platnumz anafanya vitu hivi kwa Zuchu, ujue ni wazi kabisa kwamba ana mapenzi ya kweli kwa Zuchu. Bana, jambo hili limekaaje? Na hapo chini utaniambia zawadi yako ya gharama zaidi ambayo umeshawahi kupokea au kuletewa na mchumba wako, mpenzi wako, ilikuwa ni zawadi ya shilingi ngapi? Bana, tukutane hapo chini, utaandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema. Asante sana.